Karibu kusikiliza semaji la CAF TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo chini. Leo hii tunaenda kuangalia katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaendelea na mazoezi yake katika uwanja wa Mo Arena, kikiongozwa na kocha mkuu aendaye kwa jina la BENCHIKHA ambaye amekuja siku chache zilizopita na kujiunga na kikosi hicho ambacho kinashiriki Ligi Kuu Tanzania pamoja na Ligi ya Mabingwa Afrika. Kocha huyo katika mazoezi ya siku hii ya leo ya tarehe 30 mwezi wa 11 2023 ameweza kusema kwamba amependezwa na wachezaji wake kwa jinsi wanavyojituma na jinsi wanavyopambana ili waweze kufikia malengo yao ya ushindi katika michezo yao inayokuja. Lakini pia kocha huyo ameweza kusema kwamba amefurahishwa na baadhi ya wachezaji ambao inaonekana kuwa wazuri katika uwanja wa mpira, katika uwanja wa mazoezi pia, na anatamani katika mechi waweze kufanya hivyo hivyo wanavyojituma katika uwanja wa mpira. Wachezaji hao amewataja akiwemo Jose Luis Miquissone ambaye mara nyingi anacheza winga ya kushoto ama ya kulia. Amemsifia mchezaji huyo na kusema kwamba ni mchezaji mwenye spidi, ni mchezaji ambaye anaweza kukaa na mpira muda mrefu na ni mchezaji anayepiga pasi nzuri pale anapokuwa na mpira, na anapomwangalia mtu ana uwezo wa kufikisha pasi vizuri na kuweza kupata goli ama kufanya shambulizi lenye kushtukiza timu pinzani ama timu inayocheza nao. Lakini pia amemtaja mchezaji Moses Phiri kuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na ni mchezaji mwenye spidi kubwa pale anapokuwa na mpira, na ni mchezaji pia ambaye anapokuwa na mpira anakimbia kwa spidi huku anaangalia wapi aende ama wapi apeleke pasi ama goli liko wapi ili aweze kufunga. Na amemsifia kuwa ni mchezaji pia mwenye nguvu na uwezo wa kubalance mwili wake na kuweza kuwapita wachezaji wa timu pinzani anayocheza nayo na kupata goli ama kutoa pasi mtu mwingine akashinda goli. Lakini pia kocha huyu huyu ameweza kumsifia mchezaji Kibu Dennis ambaye mara nyingi anacheza winga ya kulia ama namba 10. Amesema kwamba mchezaji huyo ni mchezaji mwenye anayejituma, ni mchezaji mwenye nguvu na ni mchezaji mwenye stamina, pia ni mchezaji mwenye mashuti, pia ni mchezaji mwenye mguu mgumu ambapo anaweza akapiga shuti lolote na likafika mahali popote, iwe ni golini au iwe ni wapi, na likamtikisa golikipa. Lakini pia ameweza kumsifia golikipa mdogo mwenye umri mdogo katika kikosi cha Simba Sports Club Ali Salim, na kusema kuwa ni golikipa ambaye anajituma akiwa katika uwanja wa mazoezi na pia anaonekana hata katika mechi ana uwezo wa kujituma kwa sababu kuna mechi kadhaa alikuwa akitazama za Simba Sports Club ambapo kipa huyo ameweza kudaka. Anasema ni kipa aliyekuwa mzuri, ni kipa mwenye uwezo mkubwa na anaweza akafanikiwa mbele ya safari akiendelea kuwa na moyo huo huo wa kujituma na kuleta mabadiliko katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinashiriki ligi mbalimbali. Lakini pia kocha huyo ameweza kumsifia ama kutoa maoni yake juu ya mchezaji aendaye kwa jina la Mohamed Hussein ambaye anacheza mbavu ya kushoto ama namba 3. Amesema kwamba ni mchezaji mwenye stamina na ni mchezaji mwenye dribbling nzuri, anapokuwa na mpira anatulia na kuangalia mbele yupo nani ama nyuma yake yupo nani ama pembeni yake yupo nani, na kuweza kutoa pasi ili timu iweze kushambulia na kupata magoli na kupata mafanikio ama ushindi katika mechi anazocheza. Yote hayo ameyasema akiwa katika uwanja wa mazoezi leo hii tarehe 30 mwezi wa 11 2023, na amesema katika mchezo unaofuata wa ligi ya mabingwa yupo tayari na kikosi chake na wapo tayari kupambana na kuleta matokeo yaliyokuwa mazuri na kuburudisha mashabiki.
Wa Simba Sports Club. Lakini pia kocha huyo ameweza kusema kuwa kipa Aishi Manula ama Aishi Manula ni golikipa aliyekuwa mzuri na ni kipa mwenye uzoefu mkubwa, na ameweza kumuona mara nyingi akidaka. Amesema kuwa kipa huyo anaweza akafika mbali akiendelea kujituma hivyo licha ya kuwa amedaka kwa muda mrefu katika klabu nyingi za Tanzania, lakini kwa uwezo wake angeweza kwenda hata klabu za nje na kupata mafanikio yaliyokuwa makubwa zaidi, ili aweze kupata umaarufu na kupata mafanikio mengi katika karia yake ya michezo. Hao ni wachezaji wachache ambao kocha Benchikha ameweza kutoa sifa zao na kutoa maoni yake juu ya wachezaji hao kuwa ni wachezaji wazuri na wenye kujituma katika uwanja wa mazoezi, lakini pia hata katika mechi inaonekana pia wanaweza kujituma zaidi na kuipa timu ushindi. Asante sana kwa kusikiliza ama kutazama semaji la CAF TV. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Asante sana kwa kutazama, asante sana kwa kusikiliza. Karibu kusikiliza semaji la.